Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatullahi wa salamuhu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ahbabi alkiram, walillahi alhamd, tukiendelea na murajaa wa somo la at-Tarikhul Kauni ya faslu sadis, tukiendelea kuwasoma alfalasifa mafilosof wa Kiislamu. Leo tuko na Al-Farabi, na kama tunavyoeleza masomo yote yako na faida, ni wewe na mimi kuzingatia faida iliyopo. Somo hili latufundisha ni muhimu pia kusoma falsafa. Falsafa ni hikma, na Allah ameisifu hikma katika kitabu chake, katika mitume wake. Yeye mwenyewe amejiita Al-Hakim, Yasin wal Quran Al-Hakim, na yu'ti al-hikmata man yasha wa man yu'ta al-hikma faqad utiya khairan kathira. Allah ameisifu hikma, pia akaieleza ikiwa wewe Muislamu hautokazana kuipata hikma, basi ufahamu si lazima wewe. Yuti hikmata man yasha, hikma upewa yoyote, haina takhasus na dini, ni ina takhasus na kupewa na kuitafuta. Na mtu mwenye hikma basi amepewa kheri nyingi, na waliobahatika wa mwanzo walimu wa hikma ni Wagiriki. Hata hawa mashekhe tunawasoma kutoka wa kwanza mpaka huyu ambaye tumwendelea, wote wamesoma kwa Wagiriki, kisha wakawa wao watageuza kwa Kiarabu. Pamoja na kuwa wako mashekhe zetu, lakini ashahir wana falsafa wametokana na Wagiriki, kwa sababu Arastu ni Mgiriki na yeye ndo kigogo cha falsafa. Na huyu Al-Farabi tulieleza yeye amepewa lakabu ya Al-Muallim Athani, ambaye hatujamsoma, walakin insha Allah tutaeleza kwa nini apewe lakabu hii. Utaona kuwa hikma yasomwa na watu wote, falsafa. Na falsafa ikikosekana hikma, basi mambo huharibika. Man huwa Al-Farabi? Al-Farabi ni nani? Abul Falsafati Alislamiyati, ni baba wa falsafa za Kiislamu. Abu Nasri, kunia yake ni Abu Nasri. Muhammad ibn Muhammadin, Muhammad mwana wa Muhammad ibni Tarkhana, mwana wa Farkhan, yani babu yake ni Tarkhan. Al-Farabiyu, mwenye kunasibishwa na Farabi. Huo ni mji. Ni mji gani hunu? Tutausoma mbele, tusiwe na haraka. Wayurafu bilmuallimi thani, na hujulikana kama mwalimu wa pili. Kwa sababu gani? Huyu ni shekhe lake, ni mwanafunzi wa Arastu. Liannahu sharaha kutuba Arastu, kwa sababu alisherehesha vitabu vya Arastu, alladhi luqiba bilmuallimi alawwal, ambaye Arastu alipewa laqab ya mwalimu wa kwanza. Na wahtama biilmi almantiq, na alikuwa na ihtimamu kubwa ya ilmu ya mantiq. Al-Farabi wulida biqaryati Wasij, alizawa katika kitongoji cha Wasiji. Kitongoji ni kijiji, biwilayati Faraba, kwenye wilaya ya Farab. Farab ni mahali gani? Tulieleza, tutapaeleza. Farab ni Kazakhstan, Kazakhstan hivi sasa. Ama alizawa kwenye mwaka wa 260 hijriyata wa 260 wa hijra, almuwafiqu ulioafikiana ama 874 miladiyata.
na mwaka wa 874 wa tangu kuzawa Nabii Isa. Watuufia Dimishqa, na alitawafu ama alifishwa Dimishq, Damascus, ambao Dimishki ni asima ya Syria ama Suria, ni mji mkuu, capital city of Syria. Ama 339 hijriyata, katika mwaka wa 339 tangu kugura Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almuwafiqu ama 950 miladiyata, ulioafikiana sawa na mwaka wa 950 tangu kuzawa Nabii Isa. Min a'dhami alfalasifati, Alfarabi ni miongoni mwa wakubwa zaidi ya mafailosofu wariyadhiyina, na wanazuoni wa hisabati ama wa hisabu ama wa mahisabu. Riyadh si kukimbia mbio, zile mbio pia huitwa riadha, lakini ikitajwa hapa riyadh haikusudiwi mbio, yakusudiwa mahisabu. Wal atibai, na ni miongoni mwa matabibu wakubwa zaidi. Wakana mutadhallian min fununi almusiqi, na alikuwa ni mwenye kuyaza mbavu, yani mwenye kujaza mbavu, ameshiba, amebobea. Ni kinaya mutadhallian ni mwenye kujaza mbavu, yani kujaza mbavu, bimaana ni kinaya cha kubobea. Fi fannil min fanni almusiqi, kutokana na fani ya mziki, ambao mziki hapo nyuma tuliusoma ni dawa kwa maradhi fulani, na hata watu wanapokuwa na dhiki, kuna nyimbo fulani mtu akiziweka sawa, ziko na ilaka ya dini, sawa ni za Kihindi ama za Kizungu, kila mtu ana nyimbo akiziweka, hata kama ana dhiki ufanyaje? Huondoka. Ndio tukaekewa samai, na hatukuwekewa hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukisoma katika Sahih Bukhari, alikuwa kuna wakati henda akiturubishwa, akipata mashairi, akipigiwa na matwari haswa, ili kupumbaza ule moyo. Kuna wakati kuna vitu havitoki mpaka usikie mashairi na kasida na nyimbo mzuri mzuri. Kwa hivyo alikuwa hodari kutokana na fani ya mziki. Ikhtaraa alata alqanuni, alivumbua chombo cha kanuni. Kanuni ni kama gita, hupigwa kwa nyuzi. Alat alqanun, chombo ama ala ya kanuni ni kama gita, yeye ndo mvumbuzi haswa, kisha wengine wakamtaba wakaboresha. Kwa hivyo ni alqanun ni alatun min alati tarabi, ni ala katika ala za kuturubisha. Dhatu autarin, chenye nyuzi nyuzi ama kamba za kupigapiga. Yeye ndo alovumbua Farabi. Na pia alikuwa na uhodari katika ilmu alfalak, kujua nyota na habari zake. Kana yuhsinu alyunaniyata, alikuwa yuakipata vizuri Kigiriki. Kana yuhsinu alyunaniyata, alikuwa akikipata vizuri Kiyunani, Kigiriki. Wa akthara lughati sharqiyati, na alikuwa akijua zaidi, ni mzuri zaidi kwa lugha za mashariki ya kati, yani nchi ambazo zilikuwa maeneo ya mashariki, Kiarabu, Kisiriania, Kiaramia, Kifursi, Kikurdi, zile wale wale uko pale, Kikipti, manake wale wakati huo kulikuwa na misafara Kiarabu, takriban lugha za pale mashariki ya Uarabuni zote alikuwa ama nyingi akizijua, ambazo lugha kama hizo wa akthara lughati sharqiyati almarufati fi asri, na alikuwa ni mzuri zaidi wa lugha za mashariki ama za kimashariki zenye kujulikana katika zama zake. Wa kana ya'rifu 70 lughatan, na alikuwa Farabi akijua lugha 70 ala ma yaquluhu nafsuhu, kwa anayoyasema yeye mwenyewe. In short, Kiswahili kwa ufupi, kwa maneno yake mwenyewe. Ala ma yaquluhu nafsuhu, kwa maneno yake mwenyewe. Huyu Farabi ni hodari sana, na pia tukisoma pana faida. Mimi na wewe tumetosheka na Kiarabu na Kiswahili. Ukiutia Kizungu mtu usikia uzivu, na atakayezidisha na lugha ya tatu ni ya nyumbani kwao. Kila ukijua lugha ni bora zaidi, haswa lugha mama kama Kiswahili, Kizungu na Kikwenu, na lugha ambazo zapatikana na watu wengi, ni bora uzijue, kwa sababu bilughati yasuhulu atafahum, kwa kujua lugha unakuwa na usahali katika kufahamiana na mtu. Lugha huokoa wakati mwingine. Lahu anao Alfarabi nahu miati kitabin, mfano wa zuo 100, ana takriban kama vitabu 100. Mina miongoni mwazo zuo zake vitabu vyake, ma ba'da tabi'ati, ni kitabu ambacho ni ma ba'da tabi'ati, ambacho kitabu hichi ni kimtizamo na kimuonekano wake ni kama risala tu, ni kama kitabu kidogo, kama barua, ama kitabu qasirun, kitabu kidogo ama kifupi, shahirun, ambacho kimetangaa sana, yu'rafu, chajulikana kitabu hicho bikitabi al-Ibana an gharadhi Arastu Twalis. Urefu wa hicho kitabu jina lake ni kitabu al-Ibana an gharadhi Arastu Twalis fi kitabi ma ba'da tabi'ati, yuabainisha katika hichi kitabu yale ambayo yako katika kitabu cha Arastu kinachojulikana ma ba'da tabia. Mambo muhimu yaliyoko katika hicho kitabu cha Alfarabi alichobainisha masala na malengo ya kitabu cha Arastu kinachojulikana kwa ma ba'da tabia, ni kusherehesha yale yaliyoko ndani ya hicho kitabu cha Arastu na kuyafafanua. Kiloweza kitabu hichi kwa sherehe yake na ufafanuzi wake kuwasaidia mafalsafa ama mafailosufu wa Kiislamu walokuja baada yake, kama nani? Kama Ibn Sina. Ibn Sina alisaidika sana na hichi kitabu cha Al-Ibana an Gharadhi Arastu Twalisa fi kitabi ma ba'da tabia, kilimsaidia Ibn Sirina ala fahmi wa idraki marami wa abadi falsafati Arastu, kuelewa na kufahamu malengo ya mbali ya falsafa za Arastu almitafizikia, za masala ya mitafizikia ambayo ni katika masala mamoja kwenye masala manne yanayopatikana katika falsafa, ambao mitafizikia ni neno la Kigiriki, maana yake ni falsafa inayozungumzia kuhusu alwujudu walkaun. Sasa Ilikuwa ni almuaqada kwa kitabu cha Arastu. Haya masala yamefungamana sana. Haithu yurwa, kiasi cha imepokewa, anna ibn Sina, kuwa huyu Ibn Sina ambaye ni mmoja katika mafailosofu wetu, istaghraka waqtan tawilan, alitumia muda mrefu sana, fi qiraati kitabi Arastu, katika kusoma chuo cha Arastu. Haelewi hichi kitabu cha Ma Ba'da Tabia asili ni cha Arastu, lakini cha Alfarabi ni sherehe ya kusherehesha hichi kitabu ambacho itwa Kitabu Al-Ibana an Gharadhi Arastu Twalis fi kitabi Ma Ba'da Tabia, ikawa haelewi hata athara ala sharhi Alfarabi, mpaka alipokuja kuiona sherehe ya Alfarabi, fanjalat anhu ghishawatul ibham. Sasa hapo ndiyo lile wingu na mfiniko uliokuwa umemfinika kutoelewa na kiwingu kikamuondokea, kawa hadangamanizikiwi tena. Kwa hivyo tutasema Alfarabi pia ni mwalimu wa Ibn Sina kwa upande fulani wa kielimu yake. Wa kitabu athani Almadinatul Fadilatu. Haya pia ni maneno nusu. Asili ya jina la kitabu ni Arau Ahli Almadinati Alfadilati, Arau Ahli Almadinati Alfadilati, rai za watu wa mji bora. Kitabu hichi kimezungumzia ndani yake an nidhami siyasi aladil, nidhamu za mwanasiasa mwadilifu, wa islahi alhukmi, na namna gani ya kuifanya serikali iwe mzuri, kuichengeza, kuisuluhisha serikali. Wa huwa na anavyo vitabu vingine kama kitabu cha Ihsaul Ulum ambao ndani yake amegawanya ilmu mbalimbali na akazitunga kwa njia ya kipekee ama njia ya namna yake. Wa huwa awwalu man wadaa dairata maarifa shamilatin, na Alfarabi ndio wa kwanza kuweka kitabu kilokusanya fani zote na masala yote yanayotakikana. Kizungu itwa encyclopedia, ambao dairatu maarifa shamila maana yake ni wi'aun ilmi, chombo cha kiilmu, au qamusun amun, au qamus yenye kuenea, shamilun, yenye kukusanya, limukhtalafi almatalibi walfununi, kwa matakwa mbalimbali na fani mbalimbali. Waturafu aidan, na hujulikana tena dairatu maarifa shamila kwa jina la almuallima au almawsua, ambao kizungu ni encyclopedia. Shamila ilokusanya, muhitatun wa wafiyatun, iloringiza na ilotosheleza. Tughatti shatta aluluma wal maarifa alammata, yafinika ilmu mbalimbali na maarifa mbalimbali, duna liqtisari ala fannin wa takhassusin, pasina kujitosheleza na kujifunga katika fani maalum na takhasus wahid, kuhusika na kitu kimoja. Kwa hivyo ameweza kuandika kama yeye mwanzishi wa encyclopedia ama kitabu ama kamusi iliyokusanya kila kitu, ambayo aghlabia nidhamu yake hii hutungwa ama hupangiliwa kwa hurufu lhijaiya likai yashula lilqari albahth, ili ipate kuwa wepesi kwa yule mwenye kutafuta masala yake, anafungua kwa mujibu wa harufu alif mpaka ya ama ye. Insha Allah, mpaka hapa mimi nitakoma, na ikiwa pana taksiri yoyote Tutaelezana katika sehemu ya comment. Tusahau kulike, kushare na kusubscribe, na jazaa ya khairi kama hini iwaendee mashekhe zetu na wazazi wetu, na Allah waliotangulia katika Darul Haqi awarehemu, awaweke pema pamoja na wema, na sote atuafikie kila la khairi na atupe matlaba yetu. Na tusahau kulike, kushare na kusubscribe, na jaza yenu mutaipata kwa Allah. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.